Asante.
Anyway, karibu sana kwenye studio na nimefurahi sana kuona kwamba umefika na umefika mapema zaidi. Leo tukasema na, ni mara baada ya muda mrefu. Nadhani mwaka toka uanze hatujai kukutana, sio?
Yeah.
Ya, na tukasema tuna mengi na uliniambia kuna vitu vingi sana ambavyo ungependa kushirikiana au kuviwakilisha kwa jamii ambavyo naamini vinaweza vikaongeza kitu.
Yeah.
Na tukasema tutazungumza kuhusiana na nguvu ya maono katika mafanikio yako. Na kama ambavyo umetoka kusikia, nilikuwa nimewauliza wasikilizaji na wao wametoa majibu yao kwa vile ambavyo wanaelewa neno maono.
Yeah. Yeah.
Una kipi cha kukiongezea au kukizungumza kutokea hapo kwenye maono kwanza?
Ya, nafikiri maono ni kitu kikubwa sana na ndo msingi mkuu kabisa wa mafanikio,
Ndio. Mm.
kwa sababu chache ambazo nitaweza kuzitoa.
Mm.
Unajua, katika namna ya mwanadamu anavyoishi, kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo, na kwa sababu ya kutaka hiki na kile na kile na kile, wakati mwingine maisha yanakupa pressure ambayo unapoteza ramani.
Mm. Yeah.
Sasa maono ni kitu ambacho kinaweza kusaidia wewe usiondoke kwenye ramani. Na nilikuwa nafanya tafiti kadhaa kuangalia wale viongozi wakubwa duniani kama wakina Nelson Mandela, wakina Mahatma Gandhi, wakina ile Abraham Lincoln.
Mm. Mm.
Na ukiangalia kwa ujumla hata watu waliofanikiwa sana duniani kama wakina Bill Gates, unakuja kurealize kitu ambacho hawa watu wameweza kukitumia sana kufika mbali ni kwamba walikuwa na maono ambayo yako clear.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inawasaidia kuweza kufocus na hata inapotokea changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine zingeweza kuwaondoa kwenye reli, ile picha, ile taswira waliokuwa wanaiona ilikuwa inawapa nguvu na walikuwa inawapa uwezo wa kurejea.
Okay.
Na hata nimejaribu kutafakari na kufuatilia baadhi ya watu waliofanikiwa lakini wametoka katika hali ya chini sana.
Yeah.
Unakuta kuna mtu ashalala hadi nje na lakini baadaye anakuja kufanikiwa.
Mm.
Unakuja kurealize kitu pekee alichokuwa nacho ambacho kilimsaidia ni kwamba alikuwa na maono. Kwa hiyo alikuwa hatafsiriwi na situation au mazingira alikuwa anayapitia, bali ile taswira ya kitu ambacho alikuwa anakiona ndani yake, na hicho ndio ambacho kilimsaidia kuweza kukabiliana na changamoto zote mpaka kuweza kufanikiwa.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Na tunafurahi na tunashukuru sana kwa tafsiri yako na naamini imetupa mwanga na picha halisi ya tunapozungumzia maono au mtu kuwa na maono anakuwa ni mtu wa namna gani. Karibu sana ndani ya studio.
Yeah.
Mimi nimekutambulisha kama Goodluck George. Kwa mtu ambaye hakufahamu, Goodluck ni nani?
Sasa kwa mtu ambaye anifahamu, Goodluck ana titles nyingi.
Mm. Ndio.
Inategemea umekutana naye katika eneo gani.
Mm.
Kwanza, Goodluck ni mkurugenzi wa kampuni zaidi ya moja. Ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Thai Focus Company Limited. Ni kampuni ya Kitanzania ambayo inahusika na utengenezaji na uuzaji wa mashine mbalimbali kama egg incubators.
Mm.
Tuna model nyingi sana, karibia model 40 na tuna ice block machine, tuna chalk stick, tuna cold rooms.
Ndio.
Kwa hiyo tunakaribia product line zaidi ya product 60. Na mimi ni CEO wa hiyo kampuni.
Okay.
Lakini pia Goodluck ni mkurugenzi wa kampuni ambayo inahusika na kutatua changamoto za wafanyabiashara hasa katika tabaka la chini, kati na la juu, kama consultation company ambayo tunafanya business consulting, financial pamoja na tax consultation.
Mm. Okay.
Na jambo lingine, Goodluck ni mkurugenzi na ni mkurugenzi mwenza nitasema wa kampuni ambayo inahusika na masuala ya ICT na printing solution ambayo inaitwa Hope Dynamic Enterprises Limited.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo ninafanya multiple things, lakini nafikiri Goodluck pia ni mtu ambaye anapenda kufundisha masuala ya biashara na kuona watu wengine wakifanikiwa.
Business consultant, yeah.
Business consultant.
Na nadhani tustiki hapo zaidi leo hii, au sio?
Yes, yes, yes.
Na tukijaribu kuangalia yale ambayo tunataka kuyazungumzia, tuzungumzie sasa moja kwa moja nguvu ya maono katika mafanikio yako, kwa mafanikio ya binadamu inakuwaje? Kwa hiki ni kitu gani tuseme?
Kwanza kabisa watu wanapaswa kupata hiyo clear definition ya maono, lakini pia na nguvu, si ndio?
Ndio.
Nguvu ni kitu ambacho kinakuwezesha, si ndio?
Ndio.
Na maono ni picha au taswira ya kile kitu ambacho unakiona mbele yako.
Mm.
Sasa kama nilivyokuwa nimeanza mwanzo kwamba katika mchakato wa maisha mwanadamu watu wote tunatamani kufanikiwa, lakini unajiuliza kwa nini watu wengi hawafanikiwi. Statistics zinaonyesha kwamba Karibia nusu ya utajiri wote ulioko duniani unamilikiwa na 1% tu ya watu ulimwenguni.
Mm.
Kwa hiyo unaona ni 1% tu ya watu ulimwenguni ambao wameweza kufikia katika level ambayo kila mwanadamu angependa kufikia.
Mm.
Sasa unajiuliza kwa nini watu wengi wanatamani kufanikiwa na hawafanikiwi. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hawa watu waliweza kugundua siri na nguvu iliyopo nyuma ya mafanikio, na hiyo ndio ambayo imewasaidia kuweza kufika mbali. Watu ambao wanafanikiwa kwa kawaida ni watu wa kawaida kama sisi, ni binadamu kama sisi, wamezaliwa na wazazi kama sisi, wamesoma elimu na wanaishi katika jamii kama sisi, na wanapumua hewa hii ambayo sisi wengine wote tunapumua.
Ndio.
Lakini kitu kinachowatofautisha ni kitu kimoja, ni kwamba wao wameweza kuibadilisha kesho yao.
Mm.
Na wanasema kwamba ukitaka kutengeneza kesho yako, namna bora ya kuweza kuitabiri kesho yako ni kuitengeneza leo.
Ndio.
Wametengeneza leo kwa kupitia hiyo blueprint ambayo ni maono.
Ndio.
Wametengeneza leo kupitia hiyo ramani ambayo inaitwa maono. Na ni picha ambayo kila siku wanapoamka wanaamka nayo, na ile ndio inawapa nguvu kila siku ya kuamka na kuweza kuzikabili changamoto.
Mhm. Ndio.
Na si kwamba watu ambao wana maono hawapitii changamoto, na wakati mwingine ndio wanaopitia changamoto kubwa sana, na ndio watu ambao leo hii wametatua mambo yote ambayo yako duniani.
Ndio.
Lakini kwa maana wanakuwa ni watu ambao wana imani katika kile ambacho wanakiona, na kuna wakati dunia nzima inaweza isiwaelewe, lakini nguvu yao katika kukiona kile na kukiamini inawafanya wakavuka vikwazo vyote na kuweza kuonyesha ulimwengu faida ambayo wengi leo hii tunatamani tungeweza kufanya, lakini tunaona kwamba sisi hatuwezi.
Okay.
Na ukiweza kufanikiwa kupata au kutengeneza kitu kinaitwa maono, ni ngumu sana kukata tamaa.
Mhm. Okay.
Ni ngumu sana kukata tamaa. Mimi ninavyoniona, nafikiri last time nilivyokuja nishakueleza nishalala ofisini kwa miezi 3. Yeah, na unaweza kujiuliza kwamba nina elimu yangu, ni professional, ni mhasibu, nimesoma degree ya uhasibu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini nilichagua kufuata ndoto yangu na maono ambayo niko nayo na nikaacha ajira.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna wakati unaweza kaona kwa nini nisingeenda kutafuta ajira na maisha yakawa rahisi.
Mm.
Unapokuwa unataka kufanikiwa lazima ujue kwamba una kusudi ndani yako ambalo ni sababu ya wewe kuumbwa kwako. Kwa mantiki hiyo unahitaji kitu ambacho kitakupa furaha ya mafanikio ni kile ambacho kiko ndani yako.
Ndio.
Sasa mimi nimesoma uhasibu, lakini ndani yangu nilikuwa sioni kama ndio kitu ambacho kinatakiwa kunipa furaha na faraja.
Ndio.
Na nilikuwa natamani pia kusaidia jamii kwa ukubwa kufanikiwa. Kwa hiyo sikuwa natazama katika mtazamo wa kujiona peke yangu, nilitamani kuwa na impact kubwa kwenye jamii yangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya hiyo shauku na hiyo kiu ilinikuta kwamba mimi niko tayari kukaa katika situation yoyote, lakini ile ndoto, yale maono nayoyaona ndani yangu niyatimize.
Mm.
Kwa hata palipotokea changamoto ngumu, kwa sababu ile taswira ya kile nilichokuwa nakiona ilikuwa bado ipo clear, sikuweza kurudi nyuma.
Mm.
Na kuna wakati watu wanaokutazama kwa nje wanakuona kwamba mbona unapitia situation ambayo ungetakiwa kufanya kitu kingine, pengine ingekupatia hela, lakini wewe unajua kwamba nikikiacha hiki nimepoteza ramani. Kwa unavumilia na unapambana, lakini baadaye tu ukicheweza kubomoa ile ice, ule ukuta, watu wanaanza kuona kitu kingine.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo si kwamba kufanikiwa au si kwamba mtu mwenye maono ni kwamba anayatimiza kwa njia rahisi, kwa sababu ni taswira ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama.
Mm.
Kwa pia hata watu mara nyingi hawatakusupport unapoanza, lakini ukifanikiwa kuonyesha kile ambacho ulikuwa unakiamini, I say ndio hapo unaingia kwenye kundi la wale 1% ya watu duniani.
1% ni kitu kidogo sana sana sana, na ina maana kuna room kubwa sana ya utajiri kwa watu, na watu wanashindwa kuelewa tu na kuziona hizi fursa, sio?
Yeah. Kabisa kabisa.
Tatizo ni nini? Ni uoga? Ni kuthubutu au ni nini?
Tatizo kwanza mimi naamini kwamba kila mtu ana yeah, nafikiri umeongelea kuhusu uoga.
Mhm.
Uoga ni kitu kikubwa sana ambacho kinaua ndoto na maono ya watu.
Mm.
Lakini pia uoga ndio maana mtu mwenye maono, ningeweka hivi sawa, mtu mwenye maono kwa kawaida atagombana na watu siku za mwanzo za maono yake.
Ndio. Mm.
Na kuna baadhi ya watu ambao wameingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya yale mambo ambao walikuwa wanaona kabisa kwamba haya tukiyafanya yataweza kubadilisha dunia, lakini dunia haikuwaelewa. Na kuna watu ambao walitengwa, lakini baadaye wakaja kuwa ndo wakombozi wa mambo mengi ambayo leo hii tunasema kwamba pengine teknolojia imeturahisishia mambo.
Okay. Ndio.
Tunaona kwamba kuna maisha yanazidi kuwa bora kwa wanadamu, lakini kuna mtu ambaye alikuwa na maono, aliona hicho kitu ndani yake na akakisimamia, alikiamini na akapambana.
Ndio. Mm. Yeah. Ndio.
Sasa ukiwa na hofu, manake hofu na imani hazikai pamoja.
Mhm.
Lakini pia kuna ignorance, ujinga.
Yeah.
Unapokuwa umekosa maarifa ya kujua wewe ni nani, unaweza kujikuta kwamba unapambana kutafuta kitu ambacho si cha kwako.
Mm.
Nafikiri ni tatizo kubwa kwa wafanyabiashara wengi. Ninafundisha kuhusu namna ya watu kuweza kusimama kwenye njia zao, maana ndio sehemu pekee watafanikiwa, kwa sababu nimeona wafanyabiashara wengi ndio watu ambao ni wahanga sana wa hili.
Mm. Mm.
Wafanyabiashara wengi wanapoanza biashara, lengo lao kubwa ni kupata faida.
Mhm.
Na mimi sina ubaya wowote na mfanyabiashara yote ambaye anataka kufanya biashara ili apate faida.
Mm.
Lakini nina changamoto moja kwa watu ambao wanaanza biashara kwa sababu ya motive ya kupata faida.
Mm.
Yaani sababu kubwa ya wewe kuanza biashara haitakiwi kupata faida. Hiyo haitakiwi kuwa sababu kuu.
Mhm.
Hiyo sio primary goal au objective ya wewe kuanza biashara.
Objective. Yeah.
Sababu kuu ya mtu anayepaswa kuanza biashara inatakiwa kwamba iwe ni kutatua tatizo fulani katika jamii.
Mm.
Kwa sababu mafanikio yote ambayo tunayataka yapo katika fursa ambazo ni matatizo kwa wengine. Na duniani kote kuna radios.
Mhm.
Huyu mtu hakutumia fedha kufanya uvumbuzi huu. Aliona kwamba kuna uhitaji wa information kuweza kufikia watu kwa njia rahisi. Maana aliona fursa ambayo ni tatizo. Na huyo mtu alipopambana kutatua ile changamoto, jamii ikamreward fedha kama nini wanaponunua. Na kwa sababu alitatua tatizo kubwa, jamii kubwa ya wanadamu ikaweza kwenda kununua ile solution kwake.
Mhm.
Matokeo yake akaweza kuaccumulate ule utajiri. Lakini uvumbuzi wa kile alichokifanya haukutokana na fedha, ulitokana na akili, ulitokana na maarifa, ulitokana na kupenda anachokifanya, na ulitokana kwamba yeye alikuwa driven kutatua changamoto za jamii yake na sio kufikiria kupata pesa.
Okay.
Lakini bado matokeo yake kwa kutatua changamoto ile, jamii ikamreward fedha ambayo ndio utajiri ambao watu wengi wanaotafuta.
Mm.
Kwa ukiweza kuelewa utajiri ni nini, utajiri maana yake ni kutatua matatizo ya watu wengine. Na ukishaweza kutafuta eneo gani ambalo wewe una uwezo wa kutatua matatizo ya watu wengine, basi wewe utakuwa ni tajiri.
Mm. Mm.
Na hilo halina mjadala. Mambo mengine tutakuwa ni kujifunza mambo madogo madogo. Sasa huwezi kujua unataka kutatua tatizo gani kama huoni tatizo liko wapi. Na maono yanajengwa katika kuona kwamba tatizo gani lipo kwenye jamii, ili kwamba sasa kupitia hiyo tatizo mimi nitengeneze solution ambayo ndio hiyo picha, hiyo image ya kesho. Na kesho nikifanikiwa, watu watakuja kwangu kwa ajili ya kupata hayo matunda ambayo nimeweza kuyatengeneza.
Okay.
Yes.
Okay, lazima tuangalie fursa, lazima tuangalie matatizo ya watu wengine ili tuweze kufanikiwa, si ndio?
Yes. Yeah, yes.
I say, nipo hapa na rafiki yangu Goodluck George The Knowledge na tunajadili kwa pamoja kuhusiana na nguvu ya maono katika mafanikio yako. Yeye ni business consultant na pia anamiliki kampuni mbalimbali, Abafix Consultants ndio mmoja wapo, eh?
Yes.
Hii iko wapi hasa, na labda unaweza ukaelezea kwa ufupi ili watu waweze kuelewa na kuielewa yale ambao unawafanya kwa kina chake. Hii Abafix yenyewe ina deal na nini hasa hii?
Nafikiri kama imesimama hivyo hivyo ni Abafix. Abafix nitaweza kutafsiri kama ni brand name.
Mm.
Abba means God Father, Mungu Baba, and fix means solve.
Okay. Mungu Baba. Ni solve.
Solve problems. Kwa hiyo ni kampuni ambayo nilitengeneza kwa sababu ya vision yangu ya kutaka kuempower biashara zingine ili kwamba niweze kutatua zile changamoto ambazo zipo kwa wafanyabiashara wadogo.
Okay.
Maana wafanyabiashara wengi wadogo wanakuwa hawana maarifa na kuna makosa mengi wanayofanya ambayo yanapelekea kwamba wanapata hasara, na wakati mwingine wanapata hasara na wasijue kwa nini wamepata hizo hasara. Kwa hiyo nilikuja na hilo wazo nikatengeneza kampuni kama consultant kwa sababu nina maarifa na nina ujuzi na nina uzoefu, na ofisi zetu ziko Posta Mpya, jengo la Phoenix House, tuko floor namba 2 pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akihitaji huduma akinitafuta atanikuta hapo.
Okay.
Kwanza, mtu mwenye maono ni mtu ambaye mazingira hayamwamlii yeye kwamba amefanikiwa au, yani ni kwamba ni mtu asiyeendeshwa na mazingira, kwa maana ya kwamba yeye ana uwezo wa kuamuru mazingira yafuate maono yake na sio yeye ayafuate mazingira, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kutengeneza mazingira kwa taswira ya kitu ambacho kiko ndani yake.
Mhm. Mm.
Na mazingira ya nje anayacommand. Yule mtu aliyevumbua alibadilisha mazingira ambayo ya nje ambayo watu wengi tuliyazoea.
Okay.
Kwa sifa ya kwanza ya mtu mwenye maono, ana nguvu kubwa kuliko mazingira ya nje. Ana nguvu ya mazingira ambayo imetengeneza ndani ambayo ina uweza kuliko mazingira ya nje. Na kwa sababu hiyo ndio maana mtu mwenye maono ndio mtu ambaye anaweza kufanya mabadiliko au mapinduzi makubwa duniani.
Ndio.
Sawa?
Mhm.
Lakini pia kwa sababu ya nguvu ya kile anachokiona ndani, mtu mwenye maono hutakuja kusikia msamiati wa kukata tamaa kwenye maisha yake.
Hakati tamaa.
Si mtu wa kukata tamaa. Sawa?
Mhm.
Na mtu mwenye maono ni mtu wa kutatua matatizo, kwa sababu kupitia kila anachokiona, kila malalamiko ambayo kwenye jamii, yeye ana come up with a solution.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Na tunaweza kusema pia mtu mwenye maono ni mtu ambaye yuko na nidhamu, kwa sababu mara nyingi usipokuwa na maono, kila kinachokuja mbele yako kinaweza kuwa ni halali yako. Lakini ukijua kwamba hicho unachokifanya kitaharibu ile picha na taswira ya kile ambacho unakiendea, utakwepa baadhi ya mambo yasiyokufaa.
Yeah. Okay.
Sawa?
Mm.
Na wakati mwingine ukiona mtu yuko so driven, yuko so motivated na yuko so focused.
Mhm.
Sababu kubwa ya mtu kuwa driven, kuwa motivated, kuwa focused ni kwa sababu kuna kitu ambacho anakiona kila siku.
Ndio.
Kwa mazingira na vitu vingine ile distraction yote inakuwa haiwezi kukaa mbele yake.
Mm.
Na ni watu wenye imani kubwa. Ukiona watu ambao wana uwezo, watu ambao wana imani ya kuhamisha milima, ni watu wenye maono.
Mhm. Okay.
Sawa?
Yeah.
Kwa sababu yeye mnaweza kumwambia hiki hakiwezekani.
Yeah.
Nafikiri Albert Einstein alikuwa anaongelea sana hili swala kwa sababu ni mmoja kati ya watu waliofanikiwa sana kama mwanasayansi.
Yeah.
Kwa maana anaweza kubring into existence, anaweza kuleta katika uhalisia kitu ambacho hakikuwepo na ambacho watu wengine wanaona hakiwezekani.
Mm. Mhm.
Kwa wana imani ambayo sio ya kawaida, ndio maana tunasema wanaweza kuhamisha milima.
Mhm.
Na ni watu ambao wako positive kwa sababu mazingira hayawaendeshi. Kwa hiyo wana uwezo wa kuweza kugenerate hisia na mitazamo ambayo ni chanya, kwa sababu wana picha ambayo inawapa furaha na inawafanya waone furaha ya kuwepo hapa duniani wakati wote. Kwa wako positive muda mwingi.
Okay.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hayo ni mambo machache ambayo mimi nafikiri naweza kusema kama sifa za mtu mwenye maono, lakini nafikiri ndio viongozi ambao duniani tunawasema kwa mambo mazuri mengi walioyafanya.
Ni hatua zipi ambazo mtu mwenye maono anatakiwa kuzipitia ili aweze kufanikiwa?
Yaani hilo ni swali la msingi sana. Ni swali la msingi sana.
Okay.
Na nafikiri kwamba tunasema hivi, kuota au kuona ni bure, lakini kufanya ndoto itimie iwe halisi kuna gharama.
Karibu. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuwa na maono pekee haitoshi. Kuwa na maono pekee haitoshi, japo ndio hatua ya muhimu kabisa ambayo kila siku unapoamka inakupa nguvu ya kusema kwa nini naamka na kwa nini niko duniani.
Ndio.
Lakini lazima uwe na mkakati, uwe na strategy ya kuweza kuyaendea hayo maono yako, uwe na plan.
Mm. Mm.
Kwa cha kwanza, ukishakuwa na maono, unachofuata cha pili, lazima uwe na planning ambayo inaendana na ile vision, planning ambayo inaendana na maono yako.
Mhm.
Uwe na strategy ambayo inaenda ku-execute ile vision yako. Hiko ni cha pili.
Ndio.
Cha tatu sasa ndio execution. Hapa ndio ambapo pagumu sana. Hapa ndio ambapo tunaanguka, tunasimama, tunaanguka, tunasimama.
Utekelezaji sasa.
Lakini kwa sababu taswira unayoiona iko so vivid kwenye akili yako, hauachi kuendelea mbele, kwenda mbele.
Ndio.
Kwenye execution, kwa watu ambao tupo na ndoto ambazo hatuna watu wa kutuongoza, huwa shule yetu tunaipitia kwa njia ngumu sana, maana inabidi ukosee sana mpaka uje kupatia ile picha ambayo unaiona ndani yako, na utaweza kuendelea kwa sababu ile picha haiondoki hata unapokuwa umefeli.
Mm. Mhm. Hakika.
Sasa ukiona kwamba jambo umelifanya alafu ghafla limetokea ndivyo sivyo, ukaanguka, ukalala pale pale, maana wewe hicho kitu hakikuwepo ndani yako.
Okay.
Ulikuwa pengine unatamani tu, lakini sio cha kwako.
Okay.
Yeah. Lakini ukishaweza sasa kusimama kwenye execution pale, maarifa yakasimama, uzoefu ukasimama, mafanikio yanakuja yenyewe.
Yanakuja automatically.
Yeah. Yanakuja yenyewe.
Okay.
Uhitaji kupambana mafanikio, unahitaji kuyavutia mafanikio.
Okay.
Yes.
Hivi inawezekana mtu akayatengeneza maono au ni kitu ambacho labda mtu anakuwa anazaliwa nacho? Ikoje? Yaani mtu anasema bwana, wale wenye maono ndio wameumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Je, inawezekana mtu kutengeneza maono?
Na kama inawezekana inakuwaje yani?
Yaani hilo ni swali la muhimu na nafikiri ni swali la muhimu sana. Kwanza, kila mtu ndani yake amewekewa uwezo wa kutengeneza maono. Kuna maono katika level nyingi. Kuna maono katika level ya taifa, kuna maono katika level ya biashara ya kampuni, kuna maono katika level ya familia, kuna maono katika level ya mtu binafsi, personal vision. Wewe unataka kuwa nani? Kwa kila mtu kwa jinsi alivyotengenezwa na mwanadamu na Mungu, anapaswa kuwa na maono. Sawa? Na maono huwa yana tabia ya kukua pia. Unaelewa? Kwa mfano, wewe unataka leo hii kuwa kiongozi. Maana ili uweze kuwa kiongozi katika jamii, kuna mambo unapaswa kujifunza na kujiepusha nayo katika hiyo eneo. Unataka kuwa mfanyabiashara. Lakini jambo la msingi ni kwamba lazima uione taswira ya kile kitu ambacho unataka kuwa. Nimesema mwanzo, the best way to predict your future is to create it. Namna bora ya kuitabiri kesho yako ni kuitengeneza. Unaitengeneza nini? Kupitia maono. Sasa hatua ya kwanza ambayo unaweza kutengeneza maono ni kuna kitu kinaitwa imagination. Imagination niseme kwamba ni taswira ambayo unaitengeneza. Ukifumba macho ndani yako ukasema nataka mfanya biashara, kuna ile taswira ya mfanya biashara au ile biashara nataka kuifanya. Ukifumba macho ukasema kwamba nataka kuwa na familia bora, kuna taswira inakuja ambayo haiendani na mazingira, lakini ipo, unaona kabisa familia yangu ikiwa hivi nitakuwa nimefanikiwa sana katika eneo la familia. Ukiwa unataka kuwa kiongozi katika taifa, kuna taswira ya mambo ambayo unaona kabisa kwenye taifa langu nikiyafanya yanapaswa yataweza kuleta chachu na mabadiliko makubwa.
Ndio.
Sasa kwa nini tunashindwa? Ni kwa sababu ya tabia za nyuma. Kwa unakuta mtu anatamani kwenda mbele, lakini kuna tabia za nyuma ambazo ni mazoea ambayo yanakuwa ni ukuta wa kuona yeye mbele. Zile tabia ndio zinafanya kwamba kila siku aweze kushindwa kutimiza maono yake. Kisayansi ni kwamba asilimia 95 ya ubongo wa mwanadamu umetengenezwa na tabia ambazo zinakuwa programmed. Kwa mfano, mtoto wa miaka 2 mpaka 5 huwa hanaga chochote ambacho anakijua. Kwa hiyo unashangaa anakishika hiki, anafanya hiki. Mara nyingi ubunifu wa mtoto wa miaka 2 mpaka 5 ni mkubwa sana, kwa sababu hana chochote ambacho kimetengenezwa kwenye akili yake kwamba usifanye hiki. Hata moto anaweza akashika. Lakini huwa pale ndo ambapo ubunifu na uweza wa watu wetu sisi wa sisi wengi huwa unaanza kuharibiwa. Mzazi atakwambia acha hiki, acha hiki, acha hiki. Na wazazi wengi hawajafundishwa namna ya kulea watoto ili kujenga uwezo na ujasiri. Akifika miaka 5 mpaka miaka 15 anaanza kuwa programmed na maarifa kwamba hiki kinafanyika hivi, hiki kinafanyika hivi. Kama baba yako ni mkulima atasema twende shambani. Sisi ndo tunafanikiwa kupitia shamba la jembe la mkono. Atafika miaka 15 ile system imekuwa wired kwenye akili yake. Anafika kwenye umri wa balehe, anaanza naye kuona mkubwa, anafanya kile ambacho alifundishwa. Sasa namna bora ya kubadilisha zile tabia ni kuanza kuona taswira ambayo hujawahi kuiona, lakini ya kile kitu ambacho kikiendea.